Tunaona kwamba Yesu alizaliwa Bethlehemu, inaitwa kwamba Bethlehemu ya Uyahudi. Nitakusomea kwa ufupi, alafu sasa twende vizuri. Luka 2 nitaanza ile moja ile. Luka 2, siku zile za amri ilitoka kwa Kaisari ni Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye, kama unaandika Luka 2 pale, twende. Siku zile amri toka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya, mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa wa Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kwa huko siku zake za kuzazi katimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwa kwa wachungaji wakikaa makondeni, na kulikuwa na kundi lao na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwa pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowalizia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione ile iliyofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari, waliwaambia juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hiyo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaweka maneno hayo yote akayafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Bethlehemu ni mji aliozaliwa Yesu, upo hadi leo. Na maana ya Bethlehemu ni mji au nyumba ya mikate. Kwa hiyo Yesu tunaona kwamba alizaliwa katika ule mji wa Bethlehemu. Na ule mji wa Bethlehemu sio kwamba uko mbinguni au uko mahali pengine. Ni mji ambao mpaka leo ukienda pale Israeli upo. Na maana yake ni Beth mji, Remu ni mji wa mikate. Kwa hiyo ina maana hata Mungu alipokuwa akifanya kitu alikuwa akifanya kwa kusudi maalum. Mamajusi, kulikuwa na wale mamajusi. Wale mamajusi walikuwa ni wataalamu, walikuwa ni wasomi wa kusoma habari za nyota. Hawa mamajusi walikuwa watu kutoka maeneo ya Urusi na Irani. Kwa hiyo ina maana wa mamajusi ukafikiri mimi juisi ya watoto wa mamajusi. Haleluya. Wewe ukakutana na lile jina na jina mamajusi ukaona kwamba labda ile jina linatisha tisha. Walikuwa ni binadamu kama sisi, ila walikuwa na utambuzi na elimu juu ya nyota. Kwa hiyo walikuwa ni wasomi wa mambo ambayo ni wazuri katika mambo ya unajimu. Tukiangalia katika Luka 2 tunaambiwa kwa watu wote wa ulimwengu waliamriwa wahesabiwe kwa agizo la Kaisari. Hata kwa hiyo sasa amri ilitoka kwamba watu wote wahesabiwe kwa agizo la Augusto Kaisari, kwamba inatakiwa iwe sensa, na inavyoonekana ilikuwa ni sensa ya kwanza kufanyika. Ilikuwa ni sensa kwa namna hii. Wakati ule tunaona kwamba kulikuwa na zile falme nne. Kuna ile falme ya Babeli, kulikuwa na falme ya Wamedi na Wajemi, ikaja ifalme ambayo ikaja ikampokea Yesu ya Kirumi. Kulikuwa na ufalme wa Kigiriki wale. Kwa sasa hapa dunia wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Sasa utawala wa Kirumi walikuwa wakitawala zile nchi zote wakati huo. Sasa katika hiyo kesi ikabidi ifanyike sensa ili ule utawala wa Kirumi wajue kwamba wanamtawala nani na nani na nani, kama watoto wako wangapi na kodi watatozaje. Kwa ndo maana ikaitishwa sensa ya Herode. Huyo Herode alikuwa ni nani? Herode alikuwa ni nani? Herode sio jina bali ni cheo kama Kusema rais fulani, kumbuka rais sio mmoja, ndio maana alikuwepo Herode Mkuu, Herode Antipasi, Herode Filipo. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba Herode, usiseme kwamba hiki ni cheo kama rais. Rais nani? Rais kama waliopita Obama, sijui rais huyo Trump, Bushi. Haleluya. Kwa hiyo ni jina tu rais.